Tukirejea hapa nchini, wakazi wa Mbyani katika kaunti ndogo ya Mukaa, kaunti ya Makueni, wanaitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo kufuatia kuongezeka kwa visa vya uhalifu. Kilio cha wakazi hao kinajiri baada ya ndugu wawili kuuawa na wenyeji waliokuwa na ghadhabu baada ya wawili hao kumuua mzee mwenye umri wa zaidi ya miaka 50 ambaye alikuwa mlinzi wa kituo cha kibiashara cha Mbyani. Michael Mutinda anatuarifu zaidi.
Mzee Kamwathi Mamayu alihudumu kama mlinzi katika kituo cha kibiashara cha Mbyani aliuawa na ndugu wawili waliodaiwa kuwa na nia ya kupora mali katika duka moja.
Kuamkia leo mwendo wa saa 6, mlango yangu ya kazi ilishikashikwa na watu na nikapigia watchman wa hapa Mbyani, nikamwambia akuje aniangalilie wenye wananishikia mlango. Vile akaniambia ningoje muda kidogo afike. Vile alifika aliniambia ameona wenye wanashikashika mlango na akaniambia nirudi nilale, atashughulika na wenye walikuwa wanashikashika mlango. Na vile walitoka asubuhi, nilisikia watchman ameuliwa na watu wengine wawili pia wameuliwa.
Inadaiwa kuwa ndugu hao John Mwendwa mwenye umri wa miaka 21 na Eric Chalo wa miaka 19 walijihusisha na visa vya uhalifu, madai yaliyopingwa na jamaa zao.
Angalia, nikaangalia, wakapomoa mpaka wakapomoa hapa. Walipopomoa akainua mikono hivi, nikiwa namuangalia nikiwa mbali pale, kulikuwa na mwezi na walikuwa na mataa. Nimesalenda, nimesalenda, wacheni nitoke. Wakati alikanyanga hapa hivi, alipotoka akafanya kukimbia. Alipokimbia akifika pale hivi nikaona mtu, sijui huyo ni nani, akampikia hapa hivi. Akampiga. Alipompiga akakimbia, akakimbia. Kabla hawajavuka mto wakamshikia na huko. Wakatwanga, wakaulia.
Familia ya mzee Kamwathi imeelezea kutamaushwa kwao na mauaji hayo, wakisema mwenda zake ndiye aliyekuwa tegemeo lao.
Alikuwa analala. Tukaona vile ameumizwa uso, mdomo, alipimba, alikuwa kama sikumjua kama alikuwa mbali. Sasa tukakaa kaa hapo, watu wakaendelea na mimi nikakaa kando, tuongojee serikali ikuje.
Aidha, wenyeji wamesema kuwa kumekuwa na ongezeko la visa vya uhalifu, swala ambalo wanataka liangaziwe na maafisa wa usalama.
Jiuliza kama mzee wa mtaa, kama inawezekana, kama serikali ingeweza ilete polisi pale, kwa kuwa nyumba ziko pate kwa hiyo area na there's a lot of insecurity, itatusaidia kuepukana na vitu kama hizi.
Maafisa wa polisi tayari wanaendeleza uchunguzi kuhusiana na mauaji haya. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.